Jana tumefanya mikutano mikubwa sana katika tarafa ya Loliondo. Licha ya vikwazo vingi tulivyowekewa, licha ya vitisho vingi walivyofanyiwa wananchi, licha ya hujuma zilizofanywa kama kuharibu majukwaa yaliyotengenezwa kwa ajili ya mikutano, lakini wananchi wa tarafa ya Loliondo waliitikia wito wetu wa kufanya nao mkutano kwa nguvu na kwa ari kubwa sana, na mikutano ile ilifanyika vizuri kabisa. Labda kuweka tu background kidogo, juzi kabla ya mkutano wa jana, jeshi la polisi lilitoa barua kwamba mikutano hiyo hairuhusiwi kwa sababu walizosema za kiusalama, na hawakufafanua ni usalama upi. Lakini sisitize kwamba licha ya vikwazo vyote ambavyo nimevisema, mikutano ya jana ambayo ilikuwa mikubwa sana ilifanyika kwa amani. Hakuna mtu yeyote aliyeumizwa, hakuna mtu yeyote aliyekwazwa kwa namna yoyote ile, angalau kwa kadri tunavyofahamu. Sasa ratiba yetu ya leo ilikuwa iwe tarafa ya Ngorongoro, na tulikuwa tumepanga tufanye mkutano wa kwanza Endulen. Endulen ni kusini magharibi ya hifadhi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Baadaye tungefanya mkutano maeneo ya karibu na Mokilak, panaitwa Mokilak, na vile vile tungemalizia mkutano wetu wa mwisho kata ya Aleilelai. Sasa tumeanza safari yetu leo asubuhi kwa kwenda kutafuta kibali cha kuingilia katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa mujibu wa sheria, mamlaka ya hifadhi imepewa mamlaka ya kutoa vibali kwa mtu yeyote kuingia katika eneo la hifadhi. Na kwa hiyo tulikwenda, tulipeleka majina pamoja na magari yetu ili tupate vibali vya kuingia katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Katika msafara wetu tuna magari matano. Magari mawili yalipatiwa vibali na tukavilipia. Na katika msafara wetu ambao ulikuwa na zaidi una takriban watu 30 hivi, msafara wangu peke yangu una watu 21 na wengine 9 walikuwa ni wenyeji wetu. Hasa katika huo msafara wa watu takriban 30, watu 14 walipata vibali na tukavilipia. Tuliobaki na magari yaliyobaki ambayo hayakupata vibali, tuliambiwa na watu wa ofisi ya mamlaka ya hifadhi kwamba tutapatia vibali vyetu katika geti la kuingilia hifadhi ya Ngorongoro, geti maarufu kama geti la Lodware. Kwa tuliondoka kuelekea Ngorongoro ili tukapata vibali getini, lakini tulivyotoka nje tu ya mji wa Karatu tukakutana na askari wengi wakiwa barabarani, wapo waliovaa kiraia na baadhi yao walikuwa wamevaa nguo rasmi za askari wa usalama wa barabarani. Angalau niliona waliokuwa na uniform walikuwa ni askari wa usalama wa barabarani. Wengine waliokuwepo walikuwa ni hawakuwa wamevaa uniform. Askari wale walitusimamisha barabarani, walitusimamisha pembeni ya barabara na kutuambia kwamba hatuwezi kwenda Ngorongoro kwa sababu hatuna vibali. Na mimi nikawaambia, na mimi na wenzangu tukawaambia kwamba kwa sheria za nchi hii tunavyozifahamu, jeshi la polisi halina mamlaka yoyote ya kutoa vibali au kukataza vibali kwa wanaoingia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na tukawaambia kwamba tulikuwa tumeelekezwa Kwenda kupatia vibali vyetu getini kama ilivyo kawaida. Jana wakati tunatoka Mugumu Serengeti kwenda Loliondo, tulipatia vibali vyetu getini, kwenye geti inaitwa Tabora B, iko upande wa wilaya ya Serengeti. Kwa leo tulikuwa tunaenda kupatia vibali getini kama tulivyo elekezwa na maofisa wa mamlaka ya hifadhi walioko mjini Karatu. Kwa tukawaeleza polisi kwamba nyie ni kina nani wa kutuhoji sisi juu ya vibali wakati nyie ni mapolisi tu. Kazi yenu sio ya kuangalia nani anaingia au kutoka hifadhi ya polisi, ya hifadhi ya Ngorongoro. Hiyo ni kazi ya watu wa hifadhi, na andiko zuio hilo ni haramu. Sasa polisi hawezi wakatuzuia sisi kwenda kokote tunakotaka mradi hatuvunji sheria. Kwenda hifadhi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hatuvunji sheria. Tulikuwa tunaenda kuomba kibali na tungepata vibali tungeendelea. Kwa polisi hawakuwa na sababu yoyote inayojulikana kisheria ya kutuzuia sisi kwenda tulikokuwa tunataka kwenda. Hawana mamlaka hayo kisheria. Ni jeshi la polisi ndio, lakini hawana haki ya kukuambia usiende huko unakoenda wakati huvunji sheria. Watu kukubaliana nao, na kwa vile walikuwa wanatuzuia kuendelea na safari, na sisi tukaamua kwamba kama hatuwezi kuendelea na safari, basi tutakaa barabarani, tutafunga njia ili watu wafahamu kwamba Tanzania hii kuna shida, na Ngorongoro huko ambako hawataki twende kuna shida. Kwa tulikaa barabarani kwa muda, tumekaa kwa muda mrefu, polisi wakaja wengi, baadaye wakaja na mabomu ya machozi, tension ikawa kubwa sana. Na baadaye mkuu wa kituo cha polisi wa hapa Karatu akatusihi sana na akanisihi mimi sana kwamba tuondoke, tufungue njia, kwa sababu hawa polisi, kuna polisi mmoja nimekuja kuambiwa ndiye mkuu wa upelelezi wa mkoa, alikuwa anamshurutisha, anamkwida kabisa mkuu wa kituo. Na tukaona mkuu wa kituo akasema, jamani, nawaombeni mfungue njia tukayazungumza haya masuala ofisini. Sasa hivi hawa watu wanataka kutumia nguvu, wanataka kuwaumizeni, twendeni ofisini tukayazungumze. Na mimi nikaona niwaeleze wenzangu kwamba kama hali imefikia hivi na mkuu wa kituo anatusihi namna hiyo, basi tukubaliane naye. Kama kuna ujumbe tulitaka kuufikisha kwamba kuna shida nchi hii na kuna shida Ngorongoro, umefika. Kwa tulikubaliana kwamba tuondoke barabarani. Sasa kabla hatujaondoka tulivyokubaliana, huyu mkuu wa upelelezi wa mkoa nimeambiwa anaitwa Feo, akaamuru polisi waliokuwa na mabomu ya machozi watushambulie kwa mabomu ya machozi, na watu waliokuwepo pale barabarani walipigwa mabomu sana na wakatawanywa. Sasa tumerudi mjini Ngorongoro, kwa sasa hakuendeki. Huko Ngorongoro wananchi walikuwa wamekusanyika kwa wingi sana. Wamekusanyika Endulen, wamekusanyika Mokilak na wamekusanyika Alailelai, na walikuwa wanatusubiri sana. Kwa taarifa tulizonazo, nasikia na huko vile vile wale waliokuwa wanatangaza ujio wetu magari yao yamekamatwa na watu wawili wamekamatwa na wanashikiliwa na jeshi la polisi. Katika msafara wetu kuna mtu mmoja amekamatwa, Amechukuliwa na askari. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba huyu aliyekamatwa alikuwa jana tu amekuja kutoka Zanzibar na alikuwa anakwenda Ngorongoro kwa ajili ya huu mkutano wa leo. Amekamatwa, watu wanne wamenyang'anywa simu. Tumemsihi mkuu wa kituo cha polisi hapa amwachilie huyo kijana aliyekamatwa na akabidhi simu walizozinyakua. Imeshindikana. Kwa kifupi hali mpaka sasa ni hiyo. Sasa nataka nizungumzie uzito wake, maana ya matendo haya ni nini? Kwa nini serikali haitaki twende Ngorongoro? Kwa nini haikutaka twende kabisa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ngorongoro? Kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi, serikali imefanya ukiukaji mkubwa sana wa haki za binadamu za wananchi waishio katika wilaya ya Ngorongoro, hasa wananchi wa kabila la Wamasai ambao ndio wakazi wa asili wa maeneo haya. Kumekuwa na presha kubwa sana ya kuwanyang'anya Wamasai wa Ngorongoro maeneo yao na kuyagawa kwa wawekezaji. Nafahamu kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu katika eneo la Loliondo, eneo ambalo lilitwaliwa kwa njia za rushwa rushwa tu tangu mwaka 93 wakati wa utawala wa Rais Mwinyi, na eneo hilo limekuwa ni chanzo kikubwa cha ukiukaji wa haki na sheria za nchi na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu za wananchi wanaoishi maeneo ya tarafa ya Loliondo ambayo yameathiriwa sana na kuchukuliwa maeneo yao na kukabidhiwa wawekezaji kutoka Uarabuni. Lakini ndani ya tarafa ya Ngorongoro ambako ndio penye sehemu kubwa ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, vile vile kwa miaka mingi sana kumekuwa na ukiukaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Wananchi wa Ngorongoro sio tu kwamba wamenyang'anywa maeneo yao ya kihistoria ya kiuchumi, uchumi wa ufugaji, maeneo ya kulishia mifugo, lakini vile vile katika miaka ya karibuni wamewekwa katika shinikizo kubwa, hawawezi wakaingiza chakula, na Wamasai wa Ngorongoro wanakatazwa kulima ndani ya maeneo ya hifadhi. Wanazuiliwa kuingiza chakula kutoka nje ya mamlaka ya hifadhi. Serikali hii ya Rais Samia imehakikisha kwamba inaondoa huduma zote za jamii kwa wananchi wa Ngorongoro. Imeondoa fedha zilizotengwa na bunge kwa ajili ya huduma za elimu, maji, afya, barabara, kila aina ya huduma za jamii ambazo zinapatiwa wananchi na serikali kwa mujibu wa katiba ya nchi hii zimeondolewa katika wilaya ya Ngorongoro na especially katika tarafa ya Ngorongoro. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba maisha ya Wamasai wa Ngorongoro yanakuwa magumu kiasi kwamba watalazimika kuondoka na kwenda huko wanakoambiwa wapelekwe wilaya ya Handeni, ambako sio kwao, sio maeneo yao ya asili, lakini serikali inataka kuwahamisha kwa nguvu. Na sisi kwa kufahamu matatizo haya tumesema kwamba tutasimama kwa upande wa Wamasai, tutasimama kwa upande wa wananchi wa Ngorongoro kutetea haki zao, kutetea uwepo wao katika ardhi zao za kihistoria. Lengo la kwenda kufanya mikutano katika tarafa hizi mbili ilikuwa kwenda kuonyesha wazi kwamba tunawaunga mkono. Hatukuwa tunaenda Kwa ajili nyingine yoyote, ilikuwa ni kwenda kuonyesha kwa vitendo kwamba tunasimama nao katika mapambano yao ya kubaki katika nchi yao. Na serikali inafahamu, serikali inajua, na wala hatujawahi kuficha kwamba tunasimama upande wa wananchi wa Ngorongoro. Kwa serikali inataka kuzuia tusiende ili waweze kufanikisha azma yao ya kuwaondoa wananchi wa Ngorongoro kimya kimya, waweze kuwanyonga wananchi wa Ngorongoro au kuwalazimishia njaa mpaka waondoke bila dunia au nchi hii kufahamu. Na tumesema hilo haliwezekani na hilo halitawezekana. Ujio wetu Ngorongoro pamoja na kuzuiliwa, lakini haya mapambano ya kuhakikisha wananchi wa Ngorongoro wanabaki katika ardhi zao za asili yanaendelea na yanakuwa makubwa zaidi. Dunia haiko kimya, dunia haitakuwa kimya. Sisi wananchi wa Tanzania tulio kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wanaharakati wa haki za binadamu hatutakaa kimya. Tutapaza sauti zetu, tutasimama kwa upande wa wananchi wa Ngorongoro. Wiki iliyopita tarehe 4, Bunge la Ulaya lilikuwa limekubaliana na serikali ya Tanzania kuleta ujumbe wa wabunge wa Bunge la Ulaya kuja kujionea wenyewe kinachoendelea katika wilaya ya Ngorongoro. Na hiyo ni uthibitisho kwamba wananchi wa Ngorongoro hawako peke yao, dunia inafuatilia hali yao, dunia iko upande wao. Sasa serikali yetu kwa hofu ya dunia kufahamu ukiukwaji wa haki za binadamu ambao wameufanya katika eneo hili, dakika za mwisho kabisa ikaondoa ile ruhusa ya wabunge wa Ulaya kuja Ngorongoro. Sisi mkutano wa Karatu uko pale pale kwa kadri ninavyofahamu. Hatujakatazwa kufanya mkutano Karatu. Kwa hiyo tutafanya mkutano Karatu kesho mchana. Swali zuri sana. Kwa sababu ya teknolojia ya kisasa ya mawasiliano tumezuiliwa kwenda Ngorongoro kimwili tu, lakini tumepata fursa ya kuzungumza na wananchi waliokusanyika katika maeneo matatu ya tarafa ya Ngorongoro. Nimezungumza nao mimi nikawapa ujumbe kwa kifupi ambao nilikuwa nimepanga kuwapa kama ningefanya mkutano wa hadhara. Kwa hiyo wananchi wa Ngorongoro wametusikia na wamesikia ujumbe wetu. Hili swala la kwenda kufanya mkutano wa hadhara ni swala muhimu sana. Hata kama tuna uwezo wa kufanya mawasiliano kwa njia za teknolojia za kisasa za mawasiliano, lakini hakuna mbadala wa kukutana na wananchi uso kwa uso. Hakuna mbadala wa kuzungumza na wananchi ana kwa ana. Ukikutana na wananchi ana kwa ana, unaweza ukapata hisia zao moja kwa moja bila mchujo wa vyombo vya mawasiliano. Mliona wenyewe jana mliokuwepo kwenye msafara tulipokwenda Ololosokwan, tulipokwenda Waso, jinsi ambavyo uwepo wetu tu ulivyohamasisha wananchi, ulivyotia wananchi moyo na nguvu na ari. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumeweza kupeleka ujumbe wetu kwa wananchi ambao tulitaka tuwape ana kwa ana, lakini bado swala la kufanya mkutano wa hadhara, mikutano ya hadhara katika wilaya ya Ngorongoro, katika tarafa ya Ngorongoro ni mkubwa sana, na tutafanya hivi. Tunaenda kujipanga. Tumekuwa barabarani takriban wiki, leo ni siku ya 16. Tumechoka kweli kweli.
Tunahitaji kupumzika na kukusanya nguvu. Baada ya mapumziko tutakuja, nafikiri operesheni katika chama chetu, operesheni kanda inayofuata kwa baada ya kanda ya Serengeti ni kanda ya kaskazini, na kanda ya kaskazini ndio hii. Tutakuja katika kila jimbo na tutakuja Ngorongoro na tutafanya mikutano mingi kadri itakavyowezekana. Kwa swala la mikutano ya hadhara hatutaacha kulipigania, kwa sababu ndiyo njia bora zaidi ya kuwasiliana na wananchi na kubadilishana mawazo na fikra za kisiasa.
Na
Kumekuwa na mbinu ambayo inatumika ya kutumia silaha kama hivyo mabomu na vitu vingine kwa ajili ya wananchi kuwa na hofu. Je, kipi ambacho unawaambia wananchi na jumuiya ya kimataifa kuhusiana na jambo hilo?
Mheshimiwa Lissu, na mimi niongezee hapo hapo. Kama sasa mnasema operation ya chama ikiingia kanda ya kaskazini mtakwenda Ngorongoro. Je, ukizuiwa kwenda Ngorongoro sasa hivi utafanyaje
Nikizuiwa sasa hivi au nikizuiwa atakapo, tutajibu hilo swali wakati wake ukifika.
wakati huo?
Tutajibu hilo wakati wake ukifika. Lakini tukipanga ratiba ya mikutano tunataka twende Ngorongoro, na huyu mama itabidi aieleze dunia anaficha nini Ngorongoro, ni kitu gani anachokificha. Magufuli rais wake alipiga marufuku mikutano ya hadhara miaka 7 kwa sababu alikuwa na madhambi makubwa ya kuficha. Yeye mama atuambie kitu gani anakificha Ngorongoro. Je, ni kwa sababu alishasema kwenye ile royal tour yake kwamba hawa watu inabidi wahame, ndio hicho? Je, anaficha kwa sababu amewapa Waarabu wa Omani wa Emirates, ni Emirates, hiyo Hotel Business Corporation ya Emirates, sio? Wale wafalme aliowagawia bandari amewapa Loliondo vile vile. Kwa itabidi aseme ni kitu gani hasa. Ni kwa sababu mpango wake ni kuondoa wananchi ili agawe Ngorongoro kwa marafiki zake wa Uarabuni au kwa wawekezaji wengine au la. Ukimya wake hauwezi ukakubalika tena. Itabidi rais atuambie ni kitu gani hataki dunia ifahamu juu ya wananchi wa Ngorongoro. Na atasema tu kwa sababu hana pa kujificha. Hana pa kujificha. Hii fukuza fukuza ya wananchi ni ya kwake moja kwa moja, ya kwake ya mdomoni mwake moja kwa moja. Itabidi ajieleze na aieleze dunia, na dunia itabidi iamue inataka kuendelea kukalia kimya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa sababu huyu anajua kutabasamu kuliko Magufuli. Manake inaelekea matendo yao hayatofautiani. Itabidi dunia iamue kama serikali yoyote inayoanza kujibu hoja za kisiasa, hoja za wananchi kwa mabomu, ni serikali ambayo imeshindwa. Imeshashindwa, lililobaki ni anguko tu. Kwa kilichobaki ni anguko tu. Ukianza kutumia mabavu na silaha kunyamazisha hoja, maana yake ni kwamba umebakia na nani, lililobaki ni anguko. Hawa marais wanaotumia nguvu za kijeshi wanatakiwa wajifunze kwa yanayoendelea Afrika Magharibi sasa hivi. Kuna rais amepinduliwa wiki iliyopita na wanajeshi wale wale aliokuwa anawatumia kukandamiza raia. Kuna mwingine kapinduliwa takriban miezi miwili iliyopita Niger, na wanajeshi wale wale aliokuwa anawategemea kuendelea kukaa madarakani. Rais Mali kapinduliwa na wanajeshi wale wale aliokuwa anawategemea wamlinde alipoondoa Vipindi vya nini, kizuizi cha kuendelea kuwa rais. Kwa hiyo kutegemea nguvu za kijeshi kubaki madarakani, kuzima hoja za umma kwa majeshi, kunapelekea majeshi hayo hayo siku yakikugeuka huna pa kwenda. Sasa huyu mama kama hiyo ndio alikofikia, afahamu hiyo tu kwamba hawa wanajeshi kama wao ndio wanaomweka madarakani, itafika hatua kama alivyofanya Idi Amin. Maana Obote alimtumia Idi Amin kutawala. Baadaye Idi Amin akasema kama mimi ndio namwezesha kutawala, kwa nini mimi nisiwe mtawala? Kwa hiyo anatakiwa achukue tahadhari ya kihistoria. Naam.
Mheshimiwa Tundu Lissu, jumuiya ya kimataifa inauelewa kiasi gani juu ya haya ambayo yanaendelea Ngorongoro?
Asante. Kwa ukweli kwamba bunge la Ulaya lilikuwa limepanga kuleta ujumbe hapa kwa ajili tu ya masuala ya Ngorongoro ni uthibitisho kwamba hii habari ni kubwa sana katika uwanda wa kimataifa. Wabunge wa Ulaya hawaji Ngorongoro bila sababu. Hawaji Ngorongoro kuja kutalii. Hawakuwa wanakuja Ngorongoro kuja kutalii. Na kwa taarifa yako tu, sababu iliyowafanya serikali ikatae kuja kwao ni kwamba walikataa ratiba waliotengenezewa na serikali. Serikali ilikuwa imewaandalia ratiba ambayo wasingeonana na wananchi wanaoumizwa na serikali ya Samia, wangekutana na hawa malaigwana ni wa kuchonga na Wamasai wa kuchonga kama yule Rasta waliompeleka ubalozi wa Kenya. Wale wajumbe wa bunge la Ulaya wakasema, tuna njia zetu za kujua ni Masai yupi wa Ngorongoro tutazungumza naye na yupi hatutaki kuzungumza. Hatutaweza kuzungumza na wote. Tutazungumza na serikali ndio, lakini kwa wananchi tunaotaka tujue hadithi yao, tunataka waendee sisi, sio mtupangie sisi tukamuone nani na tusimuone nani. Walipoweka msimamo huo, serikali ikasema kama ni hivyo basi haiwezekani. Sasa umuhimu wa uamuzi huo ni kwamba sasa hii habari inaingia rasmi bunge la Ulaya. Na sisi tuna marafiki ndani ya bunge la Ulaya. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, Mheshimiwa David McAllister ni rafiki yetu wa karibu sana. Masuala mengi ya Tanzania wakati wa utawala wa Magufuli aliyaingiza kwenye kamati yake na ndani ya bunge la Ulaya, kwa sababu amekuwa anafuatilia sana habari za Tanzania. Kwa na hili nalo, na mimi nafanya naye mawasiliano ya mara kwa mara, tutamuomba aandae kikao cha kamati yake rasmi kujadili Ngorongoro na Loliondo na tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo kuna uelewa mpana. Kuna wasomi wengi katika dunia hii ambao wamefanya tafiti nyingi sana juu ya ufugaji na uhifadhi katika eneo la Ngorongoro. Na watu hawa kimataifa wana kauli kubwa sana, na wengi wameandika barua za kupinga hizi taratibu za serikali za kuwaondoa wananchi katika maeneo. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ni kwamba uelewa wa dunia ni mkubwa sana leo. Huyu mama na serikali yake hawataweza kuwaondoa Wamasai tena, imeshashindwa. Msomera wanakowapeleka kwenyewe hakukaliki. Taarifa nilizonazo mimi ni kwamba takriban wiki moja hivi iliyopita ilibidi Waziri Mkuu Majaliwa aende kimya kimya, kwa sababu wale waliowapeleka wanataka kurudi kwa kule hakuishiki. Wamekuta migogoro kibao, haitawezekana.
Wanapoteza muda, wanatesa watu bure. Hii habari ya watu kuhama Ngorongoro haiwezekani, haiwezekani. Wangekuwa watu 10 pengine ingewezekana. Watu 120,000 au zaidi, thubutu. Hii sio mwaka 59 walipohamisha watu kutoka Serengeti. Hii sio, haiwezekani tena.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema kuna watu kadhaa wamekamatwa ambao wanatokea Ngorongoro, Wamasai wenyewe ambao wamekamatwa na jeshi la polisi na baadhi ya vitu vyao vimeshikiliwa. Kama chama mnatoa msimamo gani juu ya hilo? Mtatuma mawakili kwenda kuwafuatilia?
Bahati nzuri chama chetu hapa katika wilaya ya Karatu, mwenyekiti wetu ni wakili na yuko hapa Mheshimiwa Welwel. Kwa hiyo yeye pamoja na viongozi na wanachama wa Karatu tumeshazungumza, tumekubaliana afuatilie huyu aliyekamatwa leo na wale ambao wamekamatwa huko Endulen nao watawafuatilia. Tangu matatizo haya yaanze, watu zaidi ya 40 niliambiwa jana, zaidi ya watu 40 wamekamatwa. Na mnafahamu kabla ya hapo viongozi wao wa vijiji, madiwani walikamatwa na kushtakiwa makosa makubwa makubwa. Wameachiliwa. Hawa waliokamatwa zaidi ya 40 wameachiliwa kwa dhamana.